It's just okay. Mimi nimebeba bwanake akikufa hivi alishindwa na nguvu.
Ogopeni TikTokers. Hey, hawa watu nakwambia ni long number. Guys, mnakumbuka vyenye wamezungusha mastori ati mama ya Otuoma hana nyumba,
Nauliza tu hiyo tu guys, why Bansi doesn't want us to go live in Otuoma? Wanagopa aibu. Acha tu niseme nitoke. Wanagopa, mbona wataki tuende live kwa kuna Otuoma? Umeona kwenye huyo mama naishi? Nyakwara amelia mpaka imemfika hapa. Umejua kwenye mama Otuoma anaishi? Ghetto. Mama Otuoma anaishi kwa matope, kwa ghetto, na mmekataa tuende live huko. Anaishi kwa matope. That mother, huyo mama ameteseka ya kutosha, na msikuje mniambie kitu.
Hana mahali pa kukaa, anakaa kwa nyumba ya matope, anakaa ghetto. Sidi alilia sana, Nyakwaro alilia sana, wakisema angalieni tu mahali mama Otuoma anakaa, anaishi maisha mabaya sana, ilhali hata Otuoma alikuwa mgonjwa, alikuwa ameishi life ya kifahari guys. Lakini TikTokers wako na kasoro. So for the first time tumeona shosho ya Otuoma pale akionyeshana nyumba ya mama Otuoma na akaonyeshana nyumba ya Otuoma na akaonyeshana nyumba ya brother yake Otuoma mdogo. Guys, zile nyumba yani ziko perfect, ziko perfect kabisa. And let me tell you, mimi nimeangalia hizo nyumba nikaona kweli TikTokers wako na kasoro. Imagine, unajua Nairobi, guys, tunasemanga Nairobi ni kutafuta. Watu wanajenga huko. Kama wewe umeenda kujenga Nairobi, umeenda kujenga nyumba za wenyewe ati unajaza sijui masofa set za 200K, 300K. Watu wanajenga ushago. Yani ukienda uone mtu ako Nairobi anaishi sijui kanyumba kanakaa hivi ka mabati nini, my friend, usimjudge. Usimjudge. Watu wengi wameinvest. Ha? People are doing their investment. Achani tu nicheke. Because hata nawaambia hivyo na kuna by the way hata nitawaekea hapa. Hey, nitawaekea. Kuna ka video nimeona saa hizi na hiyo video hata imenifanya ni feel like inasema mwenye alikuwa anaongea anasema Wakikuyu tuko na kasoro. Akasema tuko na kasoro, angalieni apartment yenye imejengwa na Mkikuyu, lakini ukiangalia mahali anaishi, huyo amejenga apartment kubwa sana, lakini ukiona yeye anakaa nyumba ya mabati iko pale chini, yani ukiangalia kanyumba kake kanakaa hivi, ni kama kakitu kanakaa hivi, lakini amejenga apartment na imejaa watu. Watu wamefanya investment. Acheni nikwambie, don't judge the book with its cover. Okay? Watu wanajijenga, watu wanajibuild. Si ati unaangalia mtu mahali anakaa ati unaona tu umaskini. Eh? Dig down, dig, dig. Eh? Dig huko ndani ndio ujue mtu nini yake. Si kumwangalia tu hivi ati unasema woi, unaanza kulia. Sasa hao wajinga walikuwa wanalia nini? Ati oh, angalia mahali mama Otuoma anakaa. Oh, anakaa ghetto, anakaa nyumba ya matope. Woi, tumelia sana. Nyakwaro amelia sana. My friend, my friend. Sasa angalia nyumba ya mama Otuoma. Sijui utasema nini. Ile nyumba hata ukiangalia sana, I think it's 3 bedroom. Mama Otuoma after sasa kuishi kufanya biashara zake Nairobi, akizeeka ako na mahali pa kwenda atulie, kama ni kuku afunge, akuwe tu anaangalia kuku wake polepole, akuwe anaangalia boma yake polepole. Unaona mama Otuoma ako na shamba, yani ako na shamba kubwa. Shosho yake anasema, na unaangalia distance ya nyumba ya mama Otuoma na ya Otuoma na distance ya brother yake, yani distance kubwa. Wale watu ukiangalia ile shamba yao kule ushago wako na like 4 acres ama 5 acres up, yani ni shamba kubwa kabisa. Shosho yake amesema angalia kutoka hapa mpaka kule, hiyo yote ni shamba ya mama Otuoma. Sasa nyinyi mnasema nini? TikTokers, you have to style up, you have to style up. Yani mnatafutanga tu content. Yani mtu ana ati we have to build, tunafaa tumchangie, tuchange, tumjengee nyumba. Kwani kila wakati ni kuchanga? Watu wengine they are very very happy and comfortable with their life. Wewe ni nani utaenda kuwachenjia life? So acha tu wakae hivyo. If someone is happy and comfortable with the life they are living in, mbona uende kushinda kung'ang'ana sijui tumsaidie, tumjengee, tumfanyie nini? My friend, watu wengine hata ukiwachenjia life hakuna haja. For them they are just happy like that. I feel so sad.
I feel pain kuona watu kama wale tu wanatafuta content and they don't care about the parent. Unaona venye huo shosho anaenda kuonyesha na hiyo nyumba, ashaambiwa, ameambiwa, tunaambiwa ati hebu waonyeshe nyumba ya mama Otuoma, waje kukuja kusema wao watu wametumwa kutoka Nairobi waende waangalie ama waonyeshe nyumba ya mama Otuoma, watu waache kujali ha? Ati venye anakaa nyumba baya Nairobi. Watu wana invest. Shinda hapo wewe, mjinga, shinda tu hapo wewe, kazi yako ni kushinda tu hapo ukipayuka, ukianika life za watu, hujui watu huko nje wanafanya nini, Hey, yani hiyo kitu hata imefanya ni feel like watu ni wajinga sana, Unaona watu tu kule una nini, lakini ukiangalia, ukideep down, ukidig deep down, watu wako na life, watu wanaishi maisha mazuri, they are happy at their position where they are, na wewe unakuja tu kupayuka hapo, Shame on CD, eh? And I'm happy guys, acheni niwaambie Lecho Otuoma amebroke CD baby. Imagine anitime ya matanga amembroke cause yani hataki kusikia nonsense zake, hataki kusikia ujinga yake. Kusema ati ulichukua Otuoma ama ulibeba Otuoma kakufia kwa mikono yake, it don't mean that you respect the family. Na yeye mwenyewe ndio aliforce. Hata unajua sasa ile time Sidi alienda kwa hiyo birthday ya Lecho, aliona keki. Lecho akikata keki tu venye huwa anafanya vitu life, wakikata keki akaanza kulia, "Mbona hamukuniitia birthday, hamukutaka nikule keki?" Akalia. Lakini acheni niwaambie, naye Lecho kwa roho nzuri yake akamwambia Sidi, kuja kuja basi. Hiyo usiku ya saa 7 akamuita naye Sidi, cause you know ule mtoto anapenda nini, anapenda yani raha, lakini ni kama hapati mahali kwa kwenda raha. Akachukua Uber na hiyo siku yote ya saa 7 ya usiku moja kwa moja mpaka kwa Recho. Kufika pale hata hakukaa, hata Sidi hakuna, hata mkiangalia hakuna mahali anaonekana kwa hizo rice. Cause alifika tu pale kufika Otuoma sasa Lecho akarealize Otuoma ni mgonjwa, akamchukua akampeleka hospitali. Alafu sasa ile tu Sidi kusaidia kumtoa hapo kwa nyumba mpaka hospitali, anasema hey, Otuoma alikufia kwa mikono yangu na saizi Lecho unanifanyia madharau. Guys, hata huwezi acha nani ya Amon. Hamwezi acha Lecho Amon. And I hope watu wenye, lakini hata tukisema ati msimwambie, Lecho ako na simu na lazima ataona, lazima ataona kitu yenye mnasema. But guys, acheni niwaambie, Lecho she's very strong and I hope pia alikuwa ametengeneza akili zake as in ati Otuoma anaweza kufa anytime, because nilikuwa nimeona watu wengi sana walikuwa wamemwambia, akina Diana Rose. Diana Rose alikuwa amemwambia I can see a dark crowd inakuja, akamwambia prepare, maybe Otuoma atakufa, prepare your mind, yeah? Ati ukae ufunge macho uone kama Otuoma amekufa. Hiyo ndio kitu yenye Diana Rose alisema, na ukiangalia Diana Rose hakukosea, alisema ukweli and that what happened. Okay, yeah. So guys, mimi sitaongea sana, kitu yenye nataka kusema tafadhali TikTokers, hata kama mnataka kufanya content, content si mbaya, but you know kuna boundaries. Some boundaries mkifanya mnavuja watu wengine roho. Some boundaries mkipita, you kill someone, yani mnaua mtu, mnamuua, mnammaliza, Mnaongeza uchungu juu ya ile uchungu yenye ako nayo, It's the high time watu wa mourn, Wa mourn kwa njia yenye inafaa, lakini si kutafuta drama. Saizi guys, hata kuna watu wenye wanasema Lecho aliua Ezekiel Otuoma, lakini guys, for sure why mseme Lecho aliua Ezekiel Otuoma mkijua kuwa vizuri tena, ama mkijua ya kwamba Ezekiel alikuwa mgonjwa for years? It's the high time Mungu amesema apumzike. May he rest in peace. So mimi nawapenda and see you in the next video. Bye bye. May Otuoma rest in peace. Bye guys.